Aongoze ligi, wampe hizi mechi acheze double double tatu, Yanga asicheze, ataongoza ligi.
Mambo yataka kuwa magumu leo.
Hakuna, ndo staili ya kucheza. Ni hizi goli mbili zilizoingia leo, naikumbuka mechi ya Simba na Yanga. Mwamnyeto ni yule yule anatumbukiza goli la pili leo.
Captain Beka.
Captain Beka anadumbukiza goli la pili leo. Unajua Beka anaonekana katika wakati muhimu na wakati sahihi. Ndio huyo. Ni sentafu namba 5, ni nyuma kabisa anacheza, lakini anakuja kudumbukiza goli. Ni kitu ambacho kinatakiwa kupewa pongezi za hali ya juu. Wachezaji kama hawa tuliona kina Nonda Shabani Papi wanafanya mambo kama haya. Tuliona wachezaji wa kina nani Zimbwe, nani Salum Kabunda, kitambo hicho nakwambia kina Godwin Aswile, ndio tumeona anavyocheza huyu bwana mdogo Captain Beka Nondo Mwamnyeto.
Captain Beka.
Anakufunga huko anapiga uruzi.
Mchezaji bora wa mwezi wa 5 leo hajafanikiwa kuzifumania nyavu.
Akufanikiwa kweli kushinda goli, lakini sio kwamba ndio imewekwa sheria kila mechi ushinde, bali inaonekana jinsi unavyocheza na kuwapisha wenzio ni kawaida ya mchezo. Ukitoka unapiga makofi, ni kitu ambacho amekionyesha cha uungwana. Anatoka anapiga makofi, sio kwamba ang'ang'anie kwamba yeye ni mchezaji basi awe hivyo hivyo tu kwa sababu yeye ni mchezaji bora wa mwezi. Mechi zipo nyingi zinakuja, na sisi Yanga lengo sio kuchukua mchezaji wa bora wa mwezi. Lengo la Yanga ni kuchukua ubingwa, kukusanya alama tatu zitupeleke mbele, tuchukue ubingwa. Lakini kutafuta mchezaji bora, man of the match, hiyo ni bonanza tu inakuja. Lakini lengo letu sisi ni kuchukua ubingwa. Ukiwa na lengo la kuchukua ubingwa, wachezaji watacheza kitimu. Lakini ukiwa na lengo mchezaji atoke mchezaji bora kwa ajili anashinda, timu utaipeleka mbali na utaipeleka vibaya. Lakini lengo la Yanga lipo sahihi kwamba tunataka tubebe ubingwa, tushinde goli kwa gharama yoyote, ili mradi tupate pointi tatu, na tumezipata pointi tatu, bado mechi 4 ligi iishe.
Official Mume, moja ya kiwanja kigumu ni pamoja na Lake Tanganyika, na timu nyingi zimekuwa zikidondosha alama pale, lakini nyinyi mmefanikiwa kuondoka na alama tatu.
Yes.
Baadhi ya watu wamekuwa wakiwanyoshea vidole baadhi ya wachezaji wenu, kwa mfano kina Pacome Peodoh wanaonekana kuwa performance zao haziko kwenye ile level ambayo watu wameizoea. Ni kiwanja kimeathiri au kusimama kwa ligi pengine unaona labda kumewaathiri wachezaji wenu baadhi, lakini sio wote.
Ndio. Baadhi ya wachezaji inapotokea hivyo, hata maisha ndani ya kipato akilingani. Kuna siku narudi na 20,000, kuna siku narudi na milioni. Yaani ni viwango vya pesa ndio mchezaji. Kuna siku mchezaji huyu anaamka vibaya, yule anaamka vizuri. Hiyo ni kawaida tu. Wewe unaona Nondo Mwamnyeto anaamkaje? Sasa anaamka vizuri kila siku. Kuna siku alikuwa ameamka vibaya. Na nikwambie kitu kimoja usichokijua. Luemba hana goli katika ligi hii wala assist.
Hiyo mpya.
Lakini kwamba kapteni Nondo Mwamnyeto ana goli 2. Wachambuzi, waandishi wajue kwamba Luemba hana goli katika hii ligi hii, lakini beki wetu sentafu nambari 5 Nondo Mwamnyeto ana goli 2 katika hiyo ligi. Kwa hiyo tuseme Luemba na Mwamnyeto ni bora ubaki na Mwamnyeto kuliko Luemba.
Ah bwana.
Ni wewe mchezaji wa Simba Luemba hana hata goli.
Huyu mchezaji wa tajiri
Sasa ni nini?
Mbona mlinganisha na Bakari?
Yaani ukitaka kuchagua wachezaji wa mbele wenye karia kucheza mbele, mchague Mwamnyeto kuliko Luemba. Hana goli. Hana goli. Sasa sisi mchezaji asiokuwa na goli nyinyi mnamng'ang'ania wa nini? Ujue kuna timu hapa inacheza kama vile watoto wa shule. Sasa hivi haya, sasa hivi unamsikia Libasage si nani kashafutika. Sasa hivi unamsikia Chama. Yaani mnafutika, lakini sisi Yanga kila mtu unayemgusa ukianza Nondo Mwamnyeto mpaka kule mbele, kila siku unamtaja huyu mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri. Ndio timu inavyotakiwa.
Julio alisema nyinyi Yanga ni mna timu ya kawaida tu, wachezaji wengi ni wajanja wajanja, wakina Pacome ni Dibra tu atawawekea watu na mwisho wa siku hamtafurukuta, lakini leo umeondoka na alama tatu. Julio aliwajaza hasira mpaka mkafikia labda level kujiandaa kwa kiasi hiki.
Da, blaza Julio alikuwa analia. Alikuwa analia Julio, machozi yanamtoka. Na hii yote ni kwa sababu ya mdomo wake. Unajua Julio ni bonge la kocha, ni kocha mhamasishaji. Julio ni kocha mzuri afu ni mhamasishaji. Alikuwa anasema Yanga ni wachezaji wajanja wajanja, ni kweli. Hakuna Yanga wachezaji wajinga wajinga. Ina maana kinyume cha ujanja ni ujinga, kinyume cha mbele ni nyuma.
na miongoni mwao alimtaja Mudathir.
Si unanielewa?
Miongoni mwa wachezaji wa janja alimtaja Mudathir.
Mudathiri ni mjanja mjanja. Haya, neno aloongea ni Julio ni zuri kwa sababu amesema Yanga ni wajanja wajanja, lakini hakusema Yanga ni wajinga wajinga. Unajua kinyume cha ujanja ni ujinga na kinyume cha mbele ni nyuma. Kwa hiyo Yanga ni wajanja wajanja ni sawa kabisa. Mudathiri leo anafunga goli bora ambalo alieleweki limepigwaje kitu. Ni goli bora lishindanishwa na lile goli. Kwa hiyo ili alofunga leo Mudathiri haya.
Goli lipi? Lishindanishwe na lipi?
Si magoli aliofunga wale watoto wa TRA, magoli makali inabidi yashindanishwe.
Nataka podcast na nyie.
Ile goli alofunga leo Mudathiri, sisi tumezoea. Hakuna goli kali sasa nakupa katika hii ligi kama alofunga Shabalala assist ya Okero na Mbeya City. Hebu lirudie hilo goli ukikaa peke yako. Lile ndio goli bora.
Inapigwa assist moja kutoka Uganda inakuja Tanzania. Shabalala mguu wa kushoto, inapigwa mguu wa kushoto, inafungwa mguu wa kushoto.
Kwa namna hii sasa mbio za ubingwa zimekaaje?
Yanga bingwa.
Wao wanasema wana mechi yao moja tu.
Serious nakwambia. Serious nakwambia, wawe na mechi mbili, wawe na mechi nne, Yanga bingwa. Alafu kila mechi sasa tunafunga goli kuanzia mbili kuendelea. Nilisemaga watu wanashindwa kunukuu kwamba Yanga ukitaka kuifunga Yanga, ifunge goli kuanzia mbili kuendelea, yani ifunga tatu ndio utakuwa umeifunga Yanga. Mtu yoyote anaifunga goli Yanga, anaifunga Yanga, basi ujue katika historia yake aliifunga kuanzia tatu. Chunguza sana. Yanga ukitaka kuifunga anzia goli hizi. Ukifunga mbili umetoa suluhu, ukiifunga mbili umefungwa wewe. Yanga kuanzia goli tatu ndo unamfunga Yanga. Timu zote zimefanya hivyo ambazo zinapata ushindi kwa Yanga.
Bora Dodoma.
Sasa Simba si unaona alitufunga mbili tumesawazisha. Angetufunga tatu angekuwa yeye ndo ameshinda. Hiyo ndo Yanga inakufunga muda wowote, lakini wewe kuifunga mpaka uanzie goli mbili.
Wao wanasema kesho wanashuka dimbani watani wako.
Kila mtu acheze mechi zake. Mimi Yanga nakwambia, mimi kama Muhindi. Muhindi katika betting anasema kwamba yeye anaiombea timu moja ishinde. Lakini wewe Mswahili unaibeti timu 10 ndio unaanza kusema Mwenyezi Mungu nisaidie timu ya kwanza nishinde, ya pili nishinde, mpaka 10. Lakini Muhindi anasema wewe Mwenyezi Mungu naomba nisaidie timu moja akose.
Kwa hiyo unamaanisha Simba wana beti?
Simba ni kama Wahindi katika betting. Simba ni kama Waswahili, Yanga ni kama Muhindi katika betting. Yeye Simba anajiombea yeye ashinde, anamwombea Yanga apoteze. Hao unampa kazi Mungu, Mungu anataka mambo hayo.
Wataona mambo yao yanamchanganya Mungu.
Yaani Mungu asiangalie watu wengine huko, asiangalie Afghanistan, akuangalie wewe. Haya, unaombaje? Yo, mimi naomba nishinde. Hey, naomba Yanga afungwe. Sasa omba kimoja, shika kimoja. Lakini sisi Yanga tunasema tunaomba tushinde.
Anaomba ushinde, ashinde huko.
Simba anaomba ashinde, alafu anaomba Yanga afungwe. Sasa hiyo ndo nini? Unamsumbua Mungu. Kaka kwenye kiti chake cha enzi unamsumbua. Wewe omba ushinde. Ndio maana sisi Yanga tuna mambo yetu moja tu. Mungu tunaomba tushinde, tumemaliza. Kesho hatumsumbui Mungu. Wakishinda, wakifungwa, shauri yao. Sisi hatumsumbui Mungu. Lakini kuna timu inamsumbua Mungu. Leo hii ishamsumbua Mungu. Na kesho anamsumbua Mungu. Sisi hatumsumbui Mungu. Kazi yetu moja tu, Mungu tujalie tushinde. Wachezaji wetu watoke salama, imeisha.
Wenyewe
Wenyewe Mungu Yanga afungwe, Mungu Simba tushinde. Sasa wewe unamsumbua Mungu, mimi hata mimi kama mimi ndo Mungu nakubali unavyoomba hivyo.
anashindwa kuwaelewa.
Umeona malalamiko kuhusiana na tuzo ya Okello, tumalize na hila hapa.
Yes.
Wewe comment yako ni ipi kwamba hakustahili kupewa tuzo?
Okello alistahili kwa mwezi huu apewe tunzo mbili kwa mpigo.
Ipi na ipi?
Nani mchezaji bora wa mwezi? Mchezaji bora wa mwezi.
Ukiwa na maana gani?
Yaani ule mtoto amekuja dirisha dogo, katika mwisho wa mwezi huu amefunga goli 9. Hakuna historia yote Tanzania tangu tuanze ligi hakuna mtu alifunga goli 2 2 2 2 2 mechi 4 mfululizo, hakuna.
Wanasema sio tuzo ya mfungaji bora, mchezaji bora.
Mchezaji bora yeye kafunga. Yeye ni namba 10. Namba 10 wako wengi. Yanga kuna namba 10, Simba kuna namba 10, Azam kuna namba 10. Hebu angalia namba 10 wa Faisal kule, muangalie Chama namba 10 wa huku, afu muangalie yeye. Faisal ana miaka karibia 16 kwenye ligi hii. Huyu Chama na miaka 10 kwenye ligi hii.
Miaka 16 kwenye ligi.
Faisal tangu anazaliwa yuko hapa. Alafu sasa angalia Chama amekuja tangu 2006 yuko hapa.
2000 ngapi?
2016 yuko hapa.
Anacheza kwenye ligi.
Anacheza kwenye ligi ana miaka 10.
Ni 18 kaka.
Ana miaka 18.
2018.
2016. Angalia vizuri. Kaja hapa na mtoto mdogo mpaka sasa hivi anakuwa babu.
Lakini official mu wenyewe hoja yao
Nisikilize, Okello ule pale amekuja hapa na miezi 6 na goli ngapi?
11.
Sasa miezi 6 unaweza kwa mwanamke ukapata mtoto miezi 6.
Mume, nikushukuru sana.
Ni Okello tu ndo anaweza mambo hayo. Nishukuru sana. Asante.
Nikushukuru sana.